Okay. Maombi ni nini? Namba moja, maombi ni njia ya mawasiliano kati ya Mungu na mtu. Ni njia ya mawasiliano kati ya nani na nani? Mungu na mtu. Hiyo definition mlikuwa mnaifahamu nafikiri. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33:3, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu msiyo yajua. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Yaani maana yake unamuita Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Unamuita Mungu kwa ajili ya ndoa, familia, watoto, kazi, huduma, na Mungu ameshaahidi ya kwamba ataitika. Yaani ingekuwa ni shida kuomba kama una uhakika Mungu ataitika. Neno kuitika sio lazima na yeye utasikia sauti. Anaweza akaitika kwa vitendo. Nampenda Mungu, sio lazima aseme mimi hapa Baba, katika jina la Yesu ninakuita kwa ajili ya ndoa yangu. Saa nyingine baadaye ya kusema yake inakuwa ni mume wako anaokoka. Yake inakuwa ni mke wako anabadilika. Inakuwa ni nini? Ni biashara inaanza kuuza. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa hiyo anaposema niiteni nami nitakuitikia, tena hajasema nitaitika, niite nami nitakuitikia. Yaani maana yake atakayethubutu kuomba amejikoroga, lazima nitokee. Mungu akutokee kuanzia mwezi wa pili. Maombi yako yasiishie hapa angani. Maombi yako yasipotelee chumbani kwako. Maombi yako yausukume moyo wa Mungu kutenda. Kama unaamini sema ninaanza kujibiwa. Amen. Kwa hiyo maana ya kwanza ya maombi ni mawasiliano kati ya mtu na nani? Kwa lengo la kutafuta nini? Msaada. Nitayainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiache mguu wangu usogezwe, asisinzie yeye anilindaye. Bwana akuletee msaada kutoka patakatifu pake. Mungu wa Yakobo akujibu katika jina la Yesu. Bwana akutimizie haja za moyo wako. Hiyo ndo ambayo ukinitumia chochote, kwa mfano ukatuma sasa, mtume sema na huwa nakutumia hiyo. Ukiwa mjinga unafikiri nimekutumia andiko, nimekutumia baraka, nimekutumia majibu ya maombi. Maandiko yale ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba Mungu awe responsible, Mungu aanze kujibu. Na mimi natamka hivi, Mungu aanze kujibu. Ajibu sadaka zako, ajibu maombi yako, ajibu mifungo yako, ajibu uaminifu wako wa ibada, ajibu kujitoa kwako kwenye mambo ya Mungu. Kama unaamini sema nayapokea kwa imani. Maana ya pili ya maombi ni njia ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Maombi ni njia pekee aliyoiweka Mungu ya kupokelea vitu kutoka kwake. Maombi ni njia pekee aliyoiweka Mungu ya kupokelea vitu kutoka kwake. Maana yake kwa lugha nyepesi, asiyeomba hatapata chochote. Maombi ndio njia pekee. Yaani mimi huwa namhurumia mtu anayesema siwezi kuomba. Yaani pastor, dakika 5 siwezi. Maana yake unasema sitaki chochote. Mimi nimeridhika na hali yangu. Nimeona tu madeni yaniue. Nimeona tu huyu mwanaume aje anichome moto na mimi kama wale wanaochoma wengine kule. Nimeona aje anipige aniue tu. Ni kwa sababu uelewi. Unajua maombi yanaboa kama hujui maana yake ni nini. Maombi ni njia ya kupokelea. Sema njia ya kupokelea. Naomba ufungue Biblia kwenye hilo nikuhakikishie. Kwa sababu kati ya vitu vinavyomotivate mtu kuomba ni endapo akijua kumbe maombi ni kama ATM. Yaani swala G ndo password gaga tayari hela zimetoka. Yaani maombi ndo password. Kuthubutu kuwaza kwamba niende kwenye uwepo wa Mungu nimtafute Mungu ni ATM, ni kadi, ni ile kadi. Ukishaichomeka, ukiweka password, password ndo maombi. Ukiomba tu umekosea, wanakuambia subiri hela zako. Subiri hela yako. Toa kadi wakati unasubiri hela yako. Yaani unataka hela utaki, umeshakosea, umeingiza password na kiasi. Umeliwa, lazima zitoke. Kadhalika ndivyo ukikosea tu ukaomba lazima upokee. Mwambie jirani yako ukikosea tu ukaomba lazima upokee. Mwambie na kuombea neema ya kukosea na kuwa mtu wa maombi. Hayo makosa nayapenda, mimi niombeeni makosa. Sema baba yetu, pokea neema ya kukosea na kuwa mwombaji. Napenda hayo makosa ya hivyo, makosa mazuri. Nani asiyetaka kukosea akajibiwa? Kwa sababu ukikosea tu ukaomba umepokea. Sio unasubiri, unapokea. Mathayo 7:8, fungua Biblia.
Mathayo 7:8, kwa maana kila aombaye sio upewa. Hiyo tumepotezwa, tumedanganywa muda mrefu. Na mimi nilikuwa nasomewaga hivyo na mchungaji wangu, kumbe ni uongo. Fungua mwenyewe ujione, sio upewa, upokea. Fungua Biblia uone. Nilikuwa nadanganywa miaka mingi, aombaye upewa ni uongo, ni upokea. Fungua uone, fungua alafu niambie na wewe kama umeona ka kitu. Kuna wengine ambao wanaona kwa mara ya kwanza leo. Utaelewa kwamba ulikuwa unasomaga Mathayo kwa haraka. Kila ukipita hapo unasoma kama ulivyosikia mchungaji wako anasoma. Hujawahi kusoma mwenyewe. Hebu soma mwenyewe, nisikilize. 7 8 1 2 3 kanisa. We. Subiri kidogo. Aombaye ufanyaje? Kwa kumbe maombi ni njia ya kupokelea, sio njia ya kuombea. Sisi tumeambiwa hivi, unaomba alafu unatulia uone Mungu atasema ndio au hapana au subiri. Si ndio tunaambiwaga hivi? Kumbe ni uongo. Yaani ukiomba option ni moja, kupokea. Sasa usipokuwa na huo ufahamu, Mungu mwenyewe anakufanya kama unavyoona, ajionavyo mtu nafsini mwake. Nitapokea au nisitapokea au nisubiri. Kwa Mungu unaweza kukuta unagairishaga miujiza yako. Kila akitaka upokee, nasubiri Mungu. Chukua basi ulichoomba, nasubiri Mungu, Mungu achelewi wala hawai. Chukua basi, Mungu achelewi wala wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Wakati wa Bwana ulikuwa ni wakati ulipoomba. Aombaye ufanyaje? Mwambie jirani yako, kuanzia leo yote niliyoomba tangu nilipokuwa serious na Mungu nayapokea kwa jina la Yesu. Wiki ijayo naanza kushika moja moja. Mwezi huu wa pili nashika moja moja. Hadi mwaka unaisha maombi yangu yote nayapokea. Umekamata eh? Aombaye ufanyaje? Wewe mwambie Baba, nimejua nataka mambo yangu, nataka yote. Kumbe nilikuwa nasubiri, kumbe hakuna cha kusubiri. Hakuna foreni wala nini, ni unapokea. Ukiomba tu umepokea. Sasa kama ndio hiyo njia, wewe utaacha. Umeshagundua yani kuna rice cooker hapo, ukiweka tu mchele dakika 15 umekupata wali. Utahangaika tena kutumia jiko la mkaa. Tutakuwa na matatizo sasa. Kumbe maombi ndio rice cooker yenyewe, mtu wa Mungu. Maombi yani ndio mashine ya haraka haraka ya kupasua vitu. Ta, ukikosea tu kuweka mchele na maji umepata wali. Hallelujah. Sasa hiyo inapaswa kumotivate kuanza kuomba sasa. Kwa sababu unajua tu nikiomba jibu ni moja, ulichoomba chukua. Sio subiri. Sio ndio au hapana. Unaelewa dini bwana, watu wa dini wanaongeaga kwa hekima. Watu wa dini, yani watu wa dini wanaongea kwa hekima, yani anataka asionekane kama anampanda Mungu kichwani. Yani anakuwa kama anakuambia uhalisia. Yani Paulo, mbona Paulo alimuomba Mungu akasema nikamwomba Bwana kwa ajili ya ule mwiba mara tatu au kutoka. Unafikiri basi akupokea? Alipokea jibu linasema neema yangu ya kutosha. Kwani akupokea hapo au? Au unafikiri kupokea ni mpaka mwiba tu utoke? Ukipewa neema ambayo inakufanya usikie maumivu ya mwiba, maana yake haupo. Kwa hiyo eti mtu anakuambia Paulo mara tatu, sio kweli, sio kweli. Alipokea jibu linaitwa neema yangu ya kutosha. Na kweli akasema kwa maana uwapo katika udhaifu ndipo nguvu zangu zinajidhihirisha zaidi. Hadi hapo tuko sawa? Maana ya tatu ya maombi. Maombi ni njia pekee ya kumleta Mungu kushughulika na mambo ya wanadamu. Maombi ni njia pekee ya kumleta Mungu kushughulika na mambo ya watu gani? Wanadamu. Hivi unajua Mungu anatisha jamani. Yaani imagine Mungu ni mzee wa siku. Alikuwepo kabla ya mwanadamu yeyote. Alafu akaamua aanzishe wanadamu wawepo. Wakafa wengine wote, wazee wote wa Kongo wote akina Adamu mpaka leo. Yeye yupo zake tu, anaitwa mzee wa siku. Huyo unaweza ukamzoea kweli? Azoeleki. Zamani watu walikuwa wanawaambia ukiniona unakufa. Baadaye akarahisisha, sasa hivi tunaweza tukamuona. Ni baba yetu, ni rafiki yetu. Ila haibadilishi kwamba ndio yule yule mkongwe wa zamani. Asiyezeeka wala asiyeongezeka umri, anaongezeka utukufu tu. Na mimi sitaki uzeeke wala ukongoroke.
Natamka neema ya kutunza mwili katika jina la Yesu. Uamini, usipoamini utakuwa na miaka 25, mtu akikuangalia anakuamkia wanafikiri una 40. Niamini mimi, nafahamu hii teknolojia. Natamka neema ya mwili kutoongezeka. Miaka iende, umri ukatae. Mtu ukimtajia una 60 anasema unadanganya. Sasa kati yako na wewe nani mwenye cheti cha kuzaliwa? Na ulazimisha mwili wako usikue. Ya, mwili wako usikue. Nyama za mwili wako zisikusaliti. Mifupa ikusikilize. Kila kitu kilichokaa kwenye mwili wako kuanzia utosi wa kichwa hadi nyayo za miguu zikae kwa namna ambayo zitakutunza mpaka umalize kusudi la Mungu. Sema amen. Hiyo imetokea kwa sababu ndivyo ilivyo kwa mujibu wa Warumi 8:11. Warumi 8:11 anasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu katika wafu atauisha miili yenu. Sasa nini maana ya kuisha miili yenu? Kuifanya kuwa mipya. Atafanya repair, atafanya service kwa nguvu za Roho Mtakatifu unayenena kwa lugha yake. Ninauisha mwili wako katika jina la Yesu. Ukitaja umri wako watu watabisha. Wakikuona na watoto wako watasema ni mtu na mdogo wake. Kama unaamini sema amen. Ndio. Kuna watu hata bila hiyo neema ukimkuta na mtoto wako unasema ni mtu na dada yake. Wapo. Wanasema ana mwili mzuri kama apostle na mama yao yule. Mama yao na kina Apostle Aaron. Na yeye anaweza kufikiri mtu na dada yao. Kumbe ndo mama yao tayari yule. Tena sio wao sio wa kwanza, wana kaka yao. Sasa imeshakuwa tayari una mwili mzuri. Una mwili usiochoka. Una mwili usioonesha umri. Unaweza usiamini, lakini miaka 10 ijayo utakapokuwa unajiona huko hapa hapa. Yaani ukiangalia picha za miaka 10 na ulipo ni yale yale, ndio utakapojua kwamba neno la Bwana lilitokea. Unajua kila kitu kinasikia. Kila chenye jina kina sikio. Sio kama unafahamu. Mfano, maiti inaitwa Lazaro, ilipoambiwa Lazaro njoo, ikaja. Kwa sababu kila chenye jina. Mti ulipokataa kumpa Yesu matunda, aliposema kuanzia leo mtu asile matunda, ulisikia na kesho kakauka. Oma kwenye mwili wa nani? Wa mama mkwe wa Petro. Yesu alipoikemea mara hiyo ikamwachia. Kumbe kila chenye jina. Kama haitoshi, Yesu alipokuwa anasafiri kwenye bahari na kukawa na vurugu na nini na nini, mawimbi, hey, hey. Alipoamka, alipoikemea bahari na nini, ilisikia ikusikia. Mpaka akasema huyu ni mtu wa namna gani hadi upepo na bahari vinamtii. Ninaamrisha kuanzia leo, kila chenye jina utakachokiamrisha kitakusikia. Kila utakachokiamrisha kitakusikia. Kamata huo ufunuo, kila chenye jina, magonjwa, kifo, mafanikio, wateja, washirika, kila kitu yani kikishakosea kikawa na jina kipo na kinasikia. Hadi hapo uko sawa? Si mwezi wiki ijayo sinaona kama utauza sana kama umeshajua. Unakuwa zako nyumbani unawaita kwa vurugu, yani unawaita mpaka uremewe. Nataka waje wengi mpaka waniremee. Haleluya! Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa uwezo wa kuyataja asiyokuwepo kana kwamba yamekuwako. Isaya 46 mstari wa 9 na 10 anasema mimi ni Mungu, kabla yangu hakuwa na Mungu mwingine. Mimi nitajaye mwisho tokea mwanzo. Isaya 46 9 na 10. Lakini kama haitoshi, ile Warumi 4 mstari wa 17 hadi 20, Mungu ayasemaye asiyokuwepo kana kwamba yamekuwako. Kamata hizo siri mbili, unaweza ukatangaza mwisho wa lolote unalotaka kuanzia mwanzo. Jana niliona post ya Pastor Ibra anasema kwa nini siwezi kuzini au kwa kwenye dhambi ya uzinzi. Watu akasema kwa kijana ajui we unachagua unapokwenda kabla ya kuanza safari. Kwani mbona ukisema nakwenda Mwanza ukiwa nyumbani kwenu nani Tabata hakuna anayekubishia. Nakwenda Mwanza wakati uko Tabata. Maanake unachagua hatima yako tangia. Wakisema watumishi watakaoanguka na kuishia njiani, nasema aha, nitawaombea neema, nitakuwepo ambaye nitabaki nimesimama. Mimi tu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Si unanielewa eh? Lazima kuwe na watu watakaobaki na wewe ni miongoni mwao. Watu watakaotunza heshima ya Yesu mpaka mwisho. Watu watakaofanikiwa wakati wengine wanafilisika.
Wewe ni mmoja wao katika jina la Yesu. Sasa sema ehe. Tuendelee na point hiyo ya tatu. Yakobo 4:2. Yakobo 4:2. Maandiko yanasema mwaomba wala ampati. Mwafanya vita, mwapigana lakini hamuoni kitu kwa sababu mwaomba vibaya. Lakini nyingine Nyakati wa kwanza 4:9 na 10. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wangapi? Na wa 10. Maandiko yanasema kwa habari ya mtu mmoja alikuwa na maisha magumu kiuchumi, anaitwa Yabezi. Sema Yabezi. Mimi sipendi usome Biblia kama hadithi. Biblia ni kitabu kinachoonesha fursa ya kwamba kama alitendewa fulani na wewe ukitaka mtendaji ajafa. Waliotendewa wamekufa, ila mtendaji. Kama hata hiyo siri. Kila kusoma Biblia usahau neno hili. Aliyetenda ni yeye yule jana, leo na hata azeheki, apungui nguvu, apungui uwezo, ila waliotendewa ndo waliokufa. Kwa hiyo sije ukasahau. Kwa hiyo Mungu anashindwa kufanya kwa sababu aoni watu wanaoamini anaweza akatenda tena. Ndio maana Mungu anashindwa, nguvu zake zinaonekana kama zipo. Kwenye kitabu cha Zaburi 78 mstari wa 41. Zaburi 78:41. Uje uone Mungu anashindwa kufanya usipomwamini kwenye jambo fulani. Ukishaweka mpaka Mungu anashindwa. Na umungu wake anashindwa. Yaani kati ya mambo ukitaka Mungu ashindwe, weka mpaka kwamba ili anaweza, ili hawezi, ili anaweza, ili hawezi. Basi kwenye yale yote ulisema hawezi au tusijifanye wa kiroho sana, tusituangalie. Tayari Mungu anaacha, anakuacha wewe wa kimwili sana. Zaburi 78:41 inasemaje? Wakarudi nyuma, wakamwekea mpaka, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Wakamwekea mpaka, anaweza hiki, hawezi, anaweza hiki, hiki hawezi. Ndio shida yetu pia ambayo tunakutana nayo. Watu wengi ni wana wa Israeli wa kizazi hiki. Yaani shida ile ile ya kutomwamini Mungu anaweza yote. Unaimba tu kwenye wimbo tu, Yesu anaweza yote. Mangapi umesema? Yesu anaweza, hakuna usilo weza. Yesu hakuna. Ritaje, riseme, kwa nini jambo lipiro yeye asiloliweza? Riseme, litaje. Unakuta umebubujika kabisa. Sasa tunakuja kwenye kodi. Riseme, kodi inahitajika. Ada. Unasahau nyimbo zote. Sema acha nikatafute tu mkopo hapa nijikwamue. Lakini ulikuwa unasema hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Wewe huyo huyo mdomo ule unaoimbaga nyimbo za inawezekana ndio unasema sasa tutafute namna nyingine ya kujiokoa. Bwana anachelewa, tutafute ajili atuzalie Ishmaeli. Unajua ni jambo moja kusema na kupita kwenye eneo ambalo unapaswa kudhihirisha nguvu za Mungu. Vitu vili tofauti. Hivi unaelewa kwamba tuchukulie mfano mdogo wa ugonjwa ulioisha wa corona. Sema ulioisha. Sema ulioisha. Ongea kwa sauti kabisa. Wa corona. Sasa huo ugonjwa ulioisha wa corona ndio ulioleta matatizo. Watu walikuwa wanaamini kila kitu. Yesu anaweza kumfanya mtu kuwa mtakatifu? Ndiyo. Yesu anaweza kumbadilisha mtenda dhambi? Ndiyo. Yesu anaweza kufufua hadi maiti? Ndiyo. Vipi kuhusu corona? Msilete mchezo. Inaua. Hiyo ndio inaitwa kumwekea mpaka mtakatifu wa nini? Wa Israeli. Yaani mimi nikwambie neno moja, kuliko useme ili kwa kweli sioni kama Mungu atafanya, bora useme kama Ezekieli kwenye Ezekieli 37. Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 14. Ezekieli aliulizwa, je, mwanadamu mifupa hii yaweza kuishi? Akasema, mimi sina comment. Sitaki matatizo mimi. Bwana wajua. Bora tuwe kama Ezekieli. Ukishachagua upande, tena upande ambao unamdidimiza Mungu na neno lake, hautamuona Mungu. Ndio shida ya Mungu. Mungu huwa ashangilii mahali ambako ashangiliwi.
Narudia tena, Mungu hashangilii mahali ambako washangiliwi. Si unaelewa wana wa Israeli waliposema kuna majitu, sisi tumekuwa kama panzi, hatuwezi. Mungu alisemaje? Watu hao watanidharau mpaka lini? Si kama mnafahamu haya maneno kwenye Hesabu 13 na Hesabu 14. Watu hawa watanifanya mwanadamu kama wao mpaka lini? Wataniita Mungu jina, lakini kwenye uwezo wanaona tunafanana mpaka lini? Hivi watakatifu wa Mungu, unajua Mungu akitaka, kwa mfano, yani hata mtu anaweza akadondosha burungutu lake la pesa ukakutana nalo barabarani. Ila mtu anakuambia nani anatembea na hela siku hizi, hela ziko kwenye ATM. Anaweza akawa amezichukua hajaziweka benki. Kwa nini unalazimisha kwamba kila mtu hela ziko kwenye ATM? Yaani Mungu anaweza kufanya kwa namna ambayo wewe utarajii. Usijaribu kumfanya Mungu kama kaka yako fulani hivi. Anaitwa Mungu. Mungu maana yake ni mwenye kuweza yote, aliye kila mahali na anayejua yote. Maana yake anaona hata fursa ambazo huoni. Anafahamu watu wa kusaidia ambao hujajua ni nani na nani. Yaani Mungu sijui tusemeje, yuko nje ya yaani Mungu anaangalia kutokea nje ya dunia. Yaani yeye yuko kwenye nafasi yake, anaangalia ka dunia. Yaani anaangalia ni kama wewe uweke sisimizi wako 100 kwenye karatasi, alafu waangalie wanavyohangaika. Yaani unaweza ukaona ambako hawajafika umeshapaona. Hawa nao cheki huyu anavyopanda. Sasa ndivyo Mungu alivyo sasa. Tumtoe nje ya dunia, tumweke nje, atutazame. Alafu kutokea hapo tutamwamini bila mipaka. Shida yetu ni kwamba tumemfunga kwamba na yeye ni kama tuko naye humu ndani, anasafa na sisi. Mwambie jirani yako, Mungu hakai na sisi huku. Anajitegemea, anaendesha maisha. Yeye hahusiki na maisha, anayaendesha. Wewe ndo unayehusika nayo, yeye anayaendesha. Sasa imagine yeye ndo anayeendesha gari linaloitwa maisha. Alafu una wasiwasi, alafu ni baba yako ujue. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa vipawa vyema watoto wenu, si zaidi baba yenu wa mbinguni. Mwambie jirani yako usimwekee Mungu mipaka. Kwa ukiweka mpaka na Mungu naye, Mungu ni kama maji. Yaani Mungu ni kama maji. Unajua kwa nini kama maji? Ukisema maji, Mungu ni maji ya kwenye kisoda, anakuwa maji ya kwenye kisoda. Kwenye kisoda kimejaa. Kwa hiyo Mungu ni kwenye maji kwenye kisoda. Mungu yeye ndo maji. Maji ni nini? Kwenye kisoda. Mungu anakuwa maji kwenye kisoda, ni mvumilivu, anachukua kila umbo unalompa. Ukisema Mungu ni maji ya kwenye kikombe, anakuwa kikombe. Mungu ni jagi, anakuwa jagi. Mungu ni ndoo, anakuwa maji ya kwenye ndoo. Mungu ni pipa, anakuwa maji ya kwenye pipa. Mungu ni simtenki, anakuwa simtenki. Mungu ni kisima, anakuwa kisima. Mungu ni mto, anakuwa mto. Mungu ni ziwa, anakuwa ziwa. Mungu ni bahari, hana mwisho, anakuwa hivyo. Kwa hiyo your definition of God determines your attainment in life. Umenisikia vizuri? Your definition of God determines your attainment in life. What you will attain in life. Definition yako kuhusu Mungu. Mungu akiwa maji ya kwenye kisoda na ni mwaminifu anakuwa hapo. Ndio maana alipokuwa akionyesha upande ambao wanafunzi hawamjui, wanasema huyu ni nani hadi upepo na bahari? Yaani maana yake huo upande walikuwa waamini kama nao huwa anauweza. Unanielewa eh? Ehe. Usimwekee Mungu mipaka tafadhali. Kwa Yabezi akumwekea Mungu mipaka, alikuwa mkweli, akamwambia Mungu nimechoka. Mimi ndo nina hali nzuri kwenye familia na ndugu zangu wote wananipiga mizinga. Yaani nikipata kamshahara akakai. Yabezi alikuwa mkweli, napenda watu wa hivyo. Alikuwa mkweli, mshahara haukai bwana. Ndugu zangu wananifilisi hapa. Vitu haviendi, mkweli. Mungu sasa njia rahisi ni kwamba kwa kuwa wao hawakuamini wewe kuwapa, wananiamini mimi, wameweka tumaini kwa mwanadamu. Baraka zao nipe mimi ili niwapatie. Si hawataki kupewa wenyewe moja kwa moja. Ndo akaomba, rau ukinibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu na kuniondolea huzuni siwe kwa na kuondolea uovu sio kwa huzuni yangu. Biblia inasema Bwana akamsikia akampa yote aliyofanyaje? Aliyoomba. Akampa yote. Yaani ni habari ya Yabezi ni mistari miwili kwenye Biblia. Na yani maombi na majibu wapo wapo. Yabezi mzima, Yabezi Biblia nzima ana mistari miwili. Lakini ni habari ambayo unaweza kuhubiri mwaka mzima ukitaka. Kuhusu nguvu ya Mungu kujibu maombi.
Sasa kama kuna mtu ana mistari miwili ya Biblia, anakushinda nini? Kwa hiyo maombi ni njia pekee ya Mungu kujihusisha na mambo ya watu. Ukitaka Mungu aje kwenye jambo lolote lazima ufanyeje? Usipoomba umesema ninajimudu, sihitaji msaada. Kwa lugha nyepesi ndio maana tunasemaga mtu asiyeomba ni mtu mwenye kiburi. Kwa maana anamaanisha kwamba anajimudu, hahitaji msaada wa mtu. Maana ya nne ya maombi, maombi ni njia ya kuweka wazi moyo wako mbele za Mungu ili Mungu aone na kufanyia kazi yanayosumbua moyo wako na ambayo unayahitaji sana. Narudia tena, maombi ni njia ya kufungua moyo wako wazi mbele za Mungu ili Mungu ayaone yaliyoko moyoni mwako yanayokusumbua au unayoyahitaji. Maombi ni njia ya kufungua moyo wako wazi mbele za Mungu ili Mungu ayaone yanayokusumbua au unayoyahitaji sana. Hadi hapo tuko sawa? Nimesema ni njia pekee ya kufungua moyo wako ili Mungu afanyeje? Ayaone yaliyojaa kwenye moyo. Ukweli ni huu, mambo yako yanayokutatiza yako kwenye kichwa, yako kwenye moyo. Moyo ndio umebeba mambo yote. Ndio maana unasikia watu wanasema moyo wa mtu ni kiza kinene. Ni kiza kinene, moyo wa mtu ni fumbo. Ndio maana unaona hata kwenye ile Yeremia 17:9 na 10 anasema moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Yaani maana yake mtu anaweza kuambia nakupenda, yani wewe, yani ni ukifa sioi tena. Kumbe anasema ningekufa haraka. Ameshanichosha. Ili nioe haraka sana. Ila akwambia baby, ningekuwa nachagua tena. Wewe tu. Ningekuwa nina uwezo ningemwambia Mungu atuhamishie kwenye sayari yetu peke yetu. Kumbe anamaanisha ningekuwa naweza kumwomba Mungu akuchukue nipungue kutoka kwenye mateso nayopitia ya kuvumilia miaka yote 17 sasa. We, moyo wa mtu uone hivi hivi. Ndio ile inasema kwenye Mithali 23:7, akwambia kula hunywe, lakini moyo wake hauko na wewe. Ila nje anakuambia kula kula, tuko pamoja, chukua, tulete nyama nyingine, zimeisha, muongezee muongezee. Hiyo ni Mithali 23:7. Kabla ya ajionavyo mtu nafsi mwake, pale B anasema akwambia kula unywe, lakini moyo wake ungejua. Yaani kwa mfano kama yule mzee aliyeondoka mwezi wa tatu, yule kipenzi cha watu, angejua kwamba waliomzunguka ni nyoka. Tuko pamoja. Nafikiri angebaki mwenyewe, angekuwa yeye ndo rais na waziri na mbunge, na kama ambavyo mama hapa anahangaika. Anafikiri wako naye, kumbe kuna wengine unaweza ukasema nawapunguza wote waliokuwa na mzee naweka wa kwangu, kumbe wa kwako nao wanasema huyu tunamwangusha ni mwanamke. Ndio maana yani ni Mungu tu, bila Mungu hapo. Na nielewa ninachosema. Mwanadamu moyo wake ni hatari, uone tu hivyo hivyo. Kwa njia pekee ya kufanya moyo wako usomwe na Mungu ni kuomba. Inuka usiku, amka usiku, katikati ya makesha, kabla hakujapambazuka. Ndio maana unapaswa walau saa 10 uwe macho kama kweli unataka mafanikio. Usiniambie naamkaga saa 12, wewe utafanikiwa. Yaani ni kabla usiku haujaisha. Usiku kabla haujaisha ni kuanzia saa 10 pale ndo kidogo usiku haujaisha. Ukisema saa 12 ni saa 12 asubuhi, haitu saa 12 usiku. Ndio nakwambia sasa cha kulala uliyeko hapa. Unaona zile prayer point imeandika siku ya 28 leo. Naamkaga ni mawili. Ni either nianze kuandika saa 6 mpaka saa 9 au nilale kidogo au nifanye mambo mengine, nianze kuandika saa 8 mpaka saa 11. Masaa matatu kila siku naandika. Wewe unakuta tu notice unasema naandika marefu. Yaani unafikiri mimi sitaki kulala? Mimi nakuangalia unavyojihurumia, yani nashindwa kuelewa. Alafu unasema Mungu ananipeleka mbali. Uendi kokote, uko hapa hapa. Uendi kokote. Wavivu hawana kesho. Wavivu wote hawana kesho. Unajihurumia hurumia tu hapa. Nitaendelea kiporo, nitamalizia baadaye. Malizia baadaye, baadaye huwa haipo. Kwa hiyo kuna wengine hapa masomo yanarundikana humo yako kama 6 hujayarudia. Tuko 28 wewe uko 16. Na kuangalia Na kuona kutokea nyumbani kwangu. Kwa sababu ukianza kufungua tu somo langu na kuona. Mimi si ndo mwenye somo. Ndo haramu yangu inalia kwamba hiki jamaa kiko siku ya 17. Akijarudia, ingawa kwenye mfungo kiko siku ya 28 kinashinda njaa. Ila akiendi na speed yetu. Anyway, ni kwa faida yako ukiamua kulala pia. Si unajua ukilala ni afya. Afya. Wanaokuambia lala kwa afya wenyewe halali. Watu wanafikiri namna ya kwenda kwenye mwezi, namna ya kwenda kwenye sayari zingine, alafu wanakuambia lala. Walioleta hiyo elimu. Elimu ya kulala kwa ajili ya afya. Mwambie jirani yako, acha kufuata wazungu, mfuate Mungu. Wazungu hawanaga nia njema hata kidogo. Sasa kwa taarifa yako. Yaani watu fulani hivi wana wivu, wewe waone tu labda aliyeokoka. Na waliokoka nao wameokoka kweli kweli. Anaweza kama ameokoka lakini anasema tuanze na wazungu wenzetu wa Afrika, tutamsikiliza baadaye. Leta mchezo wewe. Wale watu ni watu wa ajabu sana. Sasa kuja kuambia lala masaa 8, maana yake anataka uwe maskini. Ukilala masaa 8 kwa siku, baada ya miaka 30 utakuwa umelala miaka 10. Kwa sababu 8 ni moja ya tatu ya siku. Kwa ukilala masaa 8 tu, yani ndani ya miaka 30, kwa mfano sasa hivi una 30, ukiongeza 30 mbele alafu ulikuwa unalala masaa 8, utakuwa muda uliotumia kufanyia vingine nje ya usingizi ni miaka 20 kati ya 30. 10 yote imepotelea usingizini. Neema iliyoje. Neema iliyoje. Ndio maana kama umesoma notice zangu nimekuandikia walau masaa 4 hadi 5. Sijasema kwa notice? Ukilala mengi 4 hadi mangapi? Acha mambo yako. Yaani kwa siku umelala sana, yani hapo umejipasua 5. Ukikanyaga 6 umeanza kulala robo ya siku. Baada ya miaka 40 umelala miaka 10. Kila miaka ndani ya miaka, kila miaka 4 mwaka mmoja ulitumia usingizini. Ukilala masaa 6, kila miaka 4 inayoongezeka 4 mmoja ulitumika usingizini. Ukilala 8, kila ndani ya miaka 3 umelala mwaka mmoja. Miwili tu ndio ulikuwa active. Nani anajisikia kuupenda usingizi sasa? Nimuombee. Maandiko yanaposema Mungu humpa mpenzi wake usingizi, maana yake ni hii: unalala masaa 2, anakompensate kiasi kwamba kama umelala 10. Ndio maana ya kumpa usingizi. Kwa sababu kuna wengine wanalala, analala, anakimbizwa na nyoka, mbwa, chatu, anaota yuko shule ya msingi, activity haziishi. Yaani kwa hiyo hafaidi usingizi. Kwa hiyo hata kilala 8 hazitoshi. Kwa sababu kazi aliyofanya rohoni. Ila wewe ukilala mawili unaamka fresh, hata kichwa hakigongi, hakuna uzito. Ukilazimisha kulala ni wewe tu umelazimisha. Pokea neema ya kushinda usingizi. Good. Sasa maana ya ngapi tunakwenda? Ya 5. No, ya 4 hiyo. Tuko ya 4 kwanza. Okay, ongeza na Zaburi 37:4. Zaburi 37:4. Nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za nini? Haja za moyo. Sema haja za moyo wako. Maombolezo 2:19, inuka ulalamike usiku mwanzo wa makesha yako, mimina moyo wako mbele za Bwana kama nini? Kama maji. Sio hiyo tu, hata kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza Hana alimimina moyo kwa Bwana kama mlimsikia. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Hana alisema, mimi mtumishi wako usinidhanie kwamba mimi ni mtu wa hovyo, ni mtu mwenye uchungu, nimemimina moyo wangu mbele za nani? Bwana. Alafu akasema, huyo Bwana alishauona moyo, akupe, nenda kwa amani, akupe alichoona. Wala kumuuliza unataka nini? Alisema Bwana alichoona akupe. Uongo kweli? Kwa ukiomba unakuwa umeumimina moyo mbele za nani? Usipoomba maana yake umekubali uwe na siri, unamficha Mungu. Jambo la ngapi tunakwenda? La tano. Maombi ni njia ya kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa. Maombi ni njia ya kufanyaje? Mabaya yaliyokusudiwa. Yaani kwa mfano kuna mabaya unayajua na hata sio lazima uyajue. Hata mabaya usiyoyajua, njia ya kuyabadilisha Ni nini? Ni maombi. Yaani ndio njia rasmi ya kubadilisha mabaya unayoyajua na usiyoyajua, ni maombi. Mifano ya kubadilisha mabaya unayoyajua. Mifano wa kwanza ni Matendo 12 mstari wa kwanza hadi wa 14. Matendo 12 mstari wa kwanza hadi wa 14. Biblia inasema wakati ule Petro alipokuwa amekamatwa amewekwa gerezani, Herode anasema kesho tunamtoa tunamchinja. Si sawa? Kanisa likaomba kwa bidii, kwa juhudi, usiku ule ule akatolewa na malaika. Ni sawa? Kwa yale mabaya aliyokusudia akafanyaje? Yakabatilishwa kwa njia ya kitu gani? Maombi ya bidii. Sema amen. Mfano mwingine ni Esther sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 17. Esther 14, Esther 4 mstari wa 13 hadi wa 17. Esther 4 13 hadi 17. Walikuwa wamepangiwa Waisraeli hadi sheria ishatungwa na vibali vishatolewa kwamba waanze kuuawa Wayahudi kwenye kila jimbo. Ni sawa? Lakini kwa maombi ya siku tatu ya kujidhabihu mabaya alifanyaje? Mfano mwingine hapa wa mabaya ambayo yanajulikana ni wakati WHO walipotangaza kwamba kwa ugonjwa wa corona ambao unaua wa Marekani wenye vyombo vyote, watu wana mashine mengi, eneo la afya ndio eneo ambalo wamewekeza nguvu na bidii. Wa Marekani walikuwa wanakufa sana, mamilioni wamekufa, mamilioni wa Marekani, taifa moja tu. Mpaka wakatabiri Afrika watakuwa wanaokota mizoga kwa hali tunayopitia sisi Afrika na umaskini wao na hawana vitendea kazi. Lakini kumbe asijue Maafrika anajua kuomba. Biblia inasema tajiri hutumia pesa, bali maskini hutumia maombi. Hilo andiko nalifahamu? Liko kwenye Mithali. Ukishakuwa maskini usilete jeuri. Dawa ya matatizo yako ni maombi wakati unasubiri kuwa na hela. Mwambie jirani yako hela huna na maombi huna. Maskini hutumia maombi. Mithali 18:23. Maskini hutumia nini jamani? Kwa hiyo wewe watu wanasema unatumia sasa na pato lako. Kwa hiyo maombi ndio kipato kisichoisha. Unaweza ukafanya matumizi upendavyo, spend as you can. If you can pray, you can spend as you can. Umenielewa eh? Maombi yanakupa uwezo wa kununua bila ukomo. Inakuingiza kwenye kifurushi kisichokuwa na mwisho. Kwa hiyo maskini hutumia maombi, bali tajiri hujibu kwa ukasi. Anajua pesa itamtetea, ukimpeleka wapi ataonga wapi. Sasa maskini yeye hutumia maombi. Kwa hiyo kama unamuona mtu yote jirani yako, mwambie mbadala wa pesa ni maombi. Ila mwambie pesa ni za muhimu. Mwambie mbadala wa pesa ni maombi, ila pesa ni muhimu, kwa sababu itakufanya usiombee kila kitu. Ndio, ukiwa na hela kuna vitu huwezi ukaombea. Uombee kodi, si unalipa kodi ili uokoe huo muda uombee kitu kingine cha maana. Ukiwa na hela uombei ada ya mtoto. Unalipa ada ya mtoto, maombi unatumia kuombea watenda dhambi waokoke. Ndugu zako ambao hawajaokoka waokoke. Unapoteza muda kwa sababu huna hela. Mwambie jirani yako hela ni ya muhimu. Mwambie maombi mengi unayoomba yanajibiwa na hela. Ndio, tuwe na hela. Mwambie jirani yako, muamini Mungu kwa ajili ya fedha. Alafu kazitafute sasa. Wahubiri wa siku za mwisho wanahubiri mafanikio. Wanahubiri watu waombe. Wewe umesikia mafanikio tu hapo kwa sababu akili yako ni mbovu, unatafuta kasoro. Wapo watu yani anaweza akachukua ka clip haka tu, akakata hii sentence tu, video nzima, akasema unaona mwalimu wa uongo. Kumbe anatafuta laana na radi itakayompiga bado inapiga push up. Kwa hiyo unaweza ukaona wasema Afrika watakufa kama kumbikumbi, watu watakuwa naokotwa tu. Lakini Waafrika wakamgeukia Bwana. Badala ya hospitali na ICU, maombi. Kilichotokea wote mnajua. Corona imegoma kabisa kufanya kazi Afrika. Inajipendekeza kwenye zile nchi ambazo zina kiherehere tu. Ila wao wale wengine wote wamesema Bwana ni ngao yetu, msaada wetu uonekanao tena wakati wa mateso. Iji.
Yaani hata ukilazimisha ukasema yale mafuafua yaliyopita ndo yenyewe Omicron imeshasambaa sana. Wewe ni rais wa nchi unasema hivyo. Matokeo yanakataa, majitu hayafi. Kwa hiyo inaonekana unadanganya. Sema Afrika. Yeah, Afrika ni bara la ajabu sana. Yaani kuwa Mwafrika kwanza ni muujiza kati ya miujiza mikubwa sana. Sana. We, ungekuwa mzungu sasa hivi ungekuwa na akili mbovu mbovu. Sasa hivi ungekuwa chama chanjo 6 sasa hivi. 6. Kuwa Mwafrika ni jambo la baraka sana. Kuna majanga mengine unayaepuka hata bila maombi. Kwa kuwa Mwafrika tu. Sasa ya pili ni kuepuka mambo usiyoyajua, mabaya usiyojua. Kipengele cha kuepuka mabaya usiyoyajua, Zaburi ya 32:6. Zaburi ya 32:6. Zaburi ya 32:6. Maandiko yanasema basi kila mtu mtaua akuombe wakati unapofanyaje? Unapopatikana. Alafu hakika maji makuu yatakapofurika hayatamfikia yeye. Kwa kila mtu anayeomba bila kujali nini kinapangwa na shetani na watu wasiomtakia mema au marango ya kuzimu yanajipanga kinyume chake. Wala uhitaji kuwa yani mimi sipendi kuwa na mshirika ambaye ana kila kitu anaona vita. Ninaona kama shetani ananiwinda. Yani kwa kweli na vita sana, niombeeni. Yani huo ujinga staki. Huyo mtu anayesema hivyo ni mtu asiyeomba. Mtu anayeomba anakuwa conscious na uwepo wa Bwana. Yaani kila muda anahisi Mungu yuko karibu na mimi. Niko sawa na Mungu na mbingu ziko upande wangu. Hata kama vitu haviendi, kuna Mungu anaweza kufanya viende. Hata kama sina matokeo nitayaona. Anakuwa na tumaini muda wote mtu anayeomba. Ila asiyeomba, kila tatizo analiona kwa uwazi. Mwambie jirani yako, tukikuona unalalamika ni ishara ya kwamba uombi. Na ndio ukweli. Kila mtu anayeomba sio mlalamikaji na kila mlalamikaji ni mtu asiyeomba. Hiyo ikamate tu. Kila mtu anayeomba sio mlalamikaji na kila mtu mlalamikaji ni mtu asiyeomba. Kamata hiyo. Yaani kama unataka katafute mtu yote anayelalamika, muulize unaomba masaa mangapi? Atakwambia kwa kweli mambo ya kuomba ya mimi anapeleka sadaka tu ananiombea. Nani anapaswa? Andika kichwa kikubwa, nani anapaswa aombe? Ya kwanza ni kila mtakatifu au kwenye mabano mtaua. Kila mtu ambaye amedhamiria kuwa mtakatifu na analenga kuwa mtakatifu duniani lazima awe mwombaji. Hiyo ndo kanuni. Unasema mimi kuna wakati wanaanguka baba, yani kuna wakati nakuta yani kuna wakati nakwenda vizuri hata miezi miwili, lakini najikuta tena nimeanguka, nimerudia kuangalia picha za uchi, nimerudia tena kufanya nimejikuta yani mimi baba mimi sijui nakosea wapi. Huyo ni mtu asiyeomba. Kila mtu aliyedhamiria kuwa mtakatifu, kila mtu ambaye anataka hadi Yesu anarudi amkute na utakatifu, kila mtu ambaye anasema piga huwa lazima niwe mtakatifu, njia rahisi ya kuweza kukaa kwenye hiyo level ni maombi. Zaburi 32:6 nimeisoma, iandike tena. Zaburi 32:6 inasema basi kila mtu mtaua. Sema mtu mtaua. Neno hilo mtaua, neno mtakatifu. Kila mtu mtakatifu na akuombe wakati unapopatikana. Kila akipata kanafasi akatumia kwenye maombi. Alafu matatizo yatakapokuja yatakuta ngome, yatakuta ulinzi kwa sababu alishaomba kabla. Sema amen. Tunaanguka kwenye majaribu mengi na changamoto nyingi kwa sababu tunaua maombi. Tuna chati mno kuliko kuomba. Tunafuatilia mno mambo mengi ambayo sio lazima. Unanielewa? Kwa mfano hapa katikati kuna mashabiki wa Simba wengi hawajaomba hapa kwa sababu ya timu yao mbovu. Na mimi ni mmoja wapo wa hiyo timu. Hapa katikati kama hujajizoea sasa kuomba unaweza ukakata tamaa ukajikuta hata maombi hayaendi. Huo ugonjwa umehamia. Sasa sijasema ni dhambi. Unaelewa, ukishakuwa na Mungu maana yake umeshaelewa kwamba ni dhambi au sio dhambi. Kila mtu mtaua. Anyway, ya pili, nani aombe? Kila mtu ambaye Mungu ni baba yake. Kila mtu ambaye Mungu ni nani? Wakati Yesu anafundisha sala ile ya Bwana, alisema maneno haya, naomba niyarudie. Salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu. Ile ni prayer, ni prayer system, ni prayer formula. Inaambatanisha kusifu na kuabudu Mungu, kutambua uwezo wake mbinguni na duniani, na kupeleka mahitaji, lakini pia mahusiano yako mazuri na watu wengine. Kwa hiyo ni kanuni ya, kwa hiyo unaona watu wanaohusika pale, Yesu aliwaambia watu wanaopaswa kumwambia Mungu hivyo ni watu gani? Ambao Mungu ni nani? Baba yetu uliye mbinguni. Kwa kila mtu aliyeokoka ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa Yohana 1:12, bali watu waliompokea wafanya kuwa Yohana 1:12, Yohana 1:12. Kwa hiyo ukishaokoka tu umefanya kosa, lazima uwe mwombaji. Ukishaokoka tu lazima uombe. Uweze ukasema mchungaji anapaswa kutuombea, tutakwenda kwenye ibada ya Jumatano kwa ya maombi na ushauri. Wewe ukija nitakushauri namna ya kuomba. Mimi tena si utanikuta nakupa prayer point ili ukaombe. Kuna raha ukitengeneza muujiza mwenyewe. Oh, kuna raha. Yaani umeomba na Mungu akakujibu, kuna karaha fulani hivi ambako unakasikia, yani unaiona kabisa mimi ni nani, ni rustborn wa Mungu. Ila ukiwa unaombewa unamwabudu mtu. Haya, ina neema, yaani aliponiwekea mkono tu. Ndio maana mimi nataka, ndio maana nimeweka ibada moja tu Jumatano ambayo unaweza ukahusianisha imani yako na maombi ya mchungaji, lakini nyingine zote nataka uzalishe matokeo mwenyewe. Sema amen. Hiyo ni Mathayo ngapi? Mathayo 6:9 nimesema. Mathayo 6:9. Lakini pia hata ukisoma ile Mathayo 7:7 hadi 10 inasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watu wenu vitu vyema, je, si zaidi baba yenu wa mbinguni? Wanatajwa watu ambao Mungu ni nani? Baba yao. Mathayo 7:7 hadi 10 uandike, kwa sababu hapa kila mtu ni mwalimu, hapa kila mtu ni mchungaji, hapa kila mtu ni mwinjilisti, hapa kila mtu ni nabii na mtume. Sema amen. Kwa hiyo maana yake nao utafundisha hata kwenye ibada za nyumbani. Unakwenda mahali wanakuambia tupe neno mtumishi, unafungua notes zako, unaanza kuflow. Au sio? Hey, wanasema umeajuria wapi? Unaambia ndo mambo yangu haya. Neema ni kubwa siku hizi. Kwa sababu lengo la kuwa mwanafunzi ni ili uje uwe mkufunzi. Maandiko yanasema mwanafunzi hampiti mkufunzi wake, lakini akifuzu, maana akielewa, akijua, anakuwa sawa na mkufunzi. Na mimi ndo nachokiomba kwako, ya kwamba uwe mwalimu mzuri wa neno la Mungu kabisa. Yaani ukifundisha watu wanasema, ah, wewe kabisa, wewe ndio ulikuwa hujui kufungua Biblia, umejuaje yote? Naambia ni kawaida, ndo mambo yetu haya. Tuendelee kidogo. Nani aombe tena? Namba ngapi hiyo? Yeyote anayehitaji hekima ya Mungu. Yeyote anayehitaji hekima ya Mungu lazima afanyeje? Aombe, kwa sababu njia mojawapo ya kupokea hekima ya Mungu ni kuwa mtu wa maombi. Nikupe siri, sio lazima useme Baba ninaomba hekima yako, ninaita hekima, Yesu nipatie hekima Baba, hata usipotaja, lakini ukawa na maisha endelevu ya nini? Yaani hata kama unaomba kila siku, unaombea nchi, unaombea rais, unaombea watu, unaombea wazazi wako, ndugu zako, biashara, kazi, mchungaji, huduma, kanisa lenu. Yaani hata kama unaombea hayo, utashangaa automatic umeanza kuwa na hekima. Kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kukaa kwenye maombi na hekima atakayekuwa nayo mtu. Uamini usiamini, mimi nimeshafanya majaribio. Lakini pia kuna uhusiano kati ya upumbavu na kutokuomba. Kila mtu anayefanya maamuzi ya kijingajinga muulize kama anaomba. Eti kabisa unasali hapa ABC, umekutana na kale kakaka ambako kaka alikuwa kachumba kako form 6, eti ukalala nako, we uombi. Haiwezekani. Baada ya kumhubiria unachoona ni kulala naye. Akili yako imeisha. Mtu anayeomba hawezi kufanya maamuzi ya kijinga. Yaani hekima inakuja automatic. Sema amen. Kwa hiyo madhabahu ya maombi ni mahali pa kupokea hekima. Madhabahu ya maombi ni mahali pa kufanyaje? Pa kupokea hekima ya Mungu. Kwa hiyo Yakobo 1:5 hadi 7. Yakobo 1:5 hadi ngapi? 7. Yakobo 1:5 hadi 7. Inasema, je, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, afanye nini? Aombe au awe muombaji. Halafu naye atapewa. Tena sio hata atapewa, atapewa hata zaidi, atapewa hekima ya Mungu kwa kiwango ambacho hajawahi kufikiri kwamba anaweza akawa nacho.
Ila aombe kwa imani pasipokuwa na shaka, kwa sababu mtu mwenye shaka ni kama wimbi na asitarajie kupokea kitu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sikiliza, hekima ya Mungu ni ya namna tofauti. Yaani hekima ya Mungu sio kwamba ukipata hekima kwenye jambo moja una hekima kwenye kila kitu. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na hekima ya kuchunga kanisa lakini hana hekima ya kuishi na mke wake. Mnanisikia vizuri? Mtu akawa yani ni mchungaji, bonge la mchungaji, mpaka washirika wanasema tupate wapi mchungaji kama huyu? Ila mke wake ni kichomi, mpaka washirika mnaungana na baba yenu kumsimanga mama yenu. Yani yuko vizuri, sema mke wake pasua kichwa. Yani namhurumiaga sana baba. Yani manake amefanikiwa kuwachunga na kuwalea mpaka wenyewe yani hamuambiwi kitu kuhusu yeye, ila ya kwake anamshinda. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya kuchunga na hekima ya kukaa na mke vitu viwili tofauti. Na kuna mwingine anaweza kawa na hekima ya kutunza ndoa mpaka anakufa, anazeeka na mke wake au na mume wake, lakini watoto wamemshinda kulea. Kwa sababu hekima ya kukaa na mume wako au mke wako ni tofauti na hekima ya kulea. Umenisikia eh? Unaweza kuona mtu ni mchungaji bora kabisa, ana heshima katikati ya watumishi wakubwa wa Mungu, lakini watoto wamemharibikia. Ameinua wengine hadi vibaka wamebadilika, hadi maraya wanaojiuza wamekuwa watu wa Mungu, lakini watoto ambao hawajawahi kujiuza wamemshinda. Ambao alipata nafasi ya kupanda mbegu tangu chini, lakini ukija kuangalia utakuta alikuwa anaga muda. Sema nakataa roho ya wavuvi. Sema nakataa roho ya wachimba madini. Wale jamaa wana akili mbovu, anajua kabisa kesho nitapata tena. Sinyavu bado zipo, mtumbwi bado upo, bahari bado ipo. Ah, bwana nakula tukanywe tukatumie, kesho tutarudi kuvua. Hiyo akienda ndo anafia huko. Sasa na mimi sitaki uwe hivyo. Nataka Mungu akupe hekima ya kutafuta na ya kutumia kwa hekima. Lakini pia Mungu akupe hekima kwenye kila eneo. Yaani hilo ndo ombi langu kubwa, roho ya hekima. Sema roho ya hekima iwe juu yangu kuanzia leo katika jina la Yesu. Namba ngapi tunakwenda? Haya, nani aombe? Mtu yeyote anayetaka kufanya maamuzi maalum. Kila ukiwa kwenye nafasi ya kufanya maamuzi fulani maalum ambayo hayahitaji kukosea, maamuzi fulani maalum ambayo hayahitaji kufanya nini? Lazima uombe. Mfano, Yesu alipotaka kuchagua mitume 12 kati ya wanafunzi wengi alionao. Kumbuka Yesu alikuwa na watu wale waaminifu walikuwa 120 na zaidi, si unaelewa? Lakini kati yao alikuwa anahitaji mitume 12 tu. Sasa unachagua yupi unaacha yupi wakati 12 wote 120 ni kama wote wanalingana lingana, wanaelekeana elekeana. Yaani maana yake uchaguzi wa Yesu ulikuwa wa kimitego sana, kwa sababu akikosea akachagua wanaompenda tu wenye moyo kama wa Petro au kata hadi watu masikio, atakosa Yuda wa kumuuza. Umeona sasa? Kwa hiyo mission itaferi. Unajua nako ukiwa na watu pekee wanaokupenda tu, ambavyo ndio sisi watu tunapenda hivyo. Unataka mtu ambaye anakusifia, anakuambia wewe ni noma, wewe unajua, yani wewe sio wa kawaida, wewe unapendaga wa hivyo. Unahitaji watakao kuambia uendi kokote ili uende, alafu waoneshe nimekwenda. Hautafanikiwa, unafanikiwa unawaambia vipi? Kuna swali? Bila hao wale ndo wanaitwa negative motivation. Sema negative motivation. Hamasa hasi. Wapo wa hivyo ni wa muhimu. Kwa mfano na marafiki zangu fulani ni watumishi wa Mungu. Yeye ana kanisa moja na alikui, lakini anaweza akaleta mashindano, hakuna wewe umefanikiwa nini? Umefanya nini? Namwambia mtumishi wa Mungu usijali, ulipaswa nikuelekeze. Ah, hakuna, una cha kuniambia. Okay. Tuendelee kukimbia. Baada ya muda utaniambia mwenyewe kwamba nina kitu au